Hivi umewahi kujiuliza itakuwaje endapo mapenzi yakipigwa marufuku? Dunia itakuwa ni pahala pa namna gani? Hii ni hadithi ya kiapo cha siri, ujumbe usiochosha na sababu tunayosherehekea mapenzi tarehe 14 Februari kila mwaka. Karibu tufungue kurasa za simulizi ya mapenzi kuhusu historia ya siku ya wapendanao, yaani Valentine's Day. Historia ya siku ya wapendanao inaanzia mnamo karne ya tano huko Roma, Italia, ambapo mapenzi yalionekana kama udhaifu na tishio kwa mamlaka. Mfalme Claudius wa pili alipiga marufuku ndoa, akiamini kuwa askari anapooa hawi mkakamavu na kupigana vizuri zaidi, kwani muda mwingi atatumia kuwaza mapenzi na familia yake badala ya kujifunza mbinu za kivita. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Warumi waliamini vijana wangeoa au kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Kitendo hiki hakikuwafurahisha watu wengi, akiwemo kasisi aliyefahamika kwa jina la Valentino. Kasisi huyu mnyenyekevu alijua kuwa maagizo hayo ni kinyume na vitabu vitakatifu. Padri Valentino akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, yani mahandaki, chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo. Mfalme Claudius wa pili alipopata habari hizi alichukizwa. Hivyo aliamuru Valentino akamatwe na anyongwe. Kwa kosa hili Valentino alifungwa gerezani. Usiku mmoja kabla ya kunyongwa, alituma ujumbe wake wa mwisho kwa Julia. Ilikuwa ni barua, si ya hofu, bali ya mapenzi. Ilisomeka hivi: Mpendwa Julia, giza laweza kunichukua muda wowote, lakini mapenzi ni ya milele. Ingawa hatima inanitenganisha nawe, fahamu kuwa moyo wangu unadunda kwa ajili yako pekee. Mapenzi hayawezi kunyamazishwa, wala kufungwa, wala kusahaulika. Wako milele, Valentino.
Julia anasemekana kuwa ni binti kipofu wa mlinzi wa gereza aliyemlinda Mtakatifu Valentino alipokuwa kifungoni. Kwa mujibu wa simulizi hizi, Valentino aliweza kumrudishia Julia uwezo wa kuona kwa imani yake. Kabla ya kunyongwa, inasemekana aliacha barua ya kumwaga iliyosainiwa From Your Valentine, ambayo inasemekana kuwa chimbuko la utamaduni wa kadi za Valentine za kisasa. Hata hivyo, ushahidi wa kihistoria kuhusu uwepo wa Julia ni mdogo, na hadithi hii inategemea zaidi hekaya za zama za kati kuliko ukweli ulioandikwa. Lakini iwe ni kweli au ni ishara ya mfano, hadithi ya Julia inaongeza tabaka la simulizi hii ya kusisimua. Je, ni kwa nini siku hii ya wapendanao huadhimishwa kila tarehe 14 Februari? Wengine wanasema ilichukua nafasi sherehe ya porini ya Kirumi ya Lupercalia iliyoadhimisha uzazi na mapenzi. Wengine wanaamini ilichaguliwa ili kuheshimu kujitoa kwa Padri Valentino, mtu aliyethibitisha kuwa mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote duniani. Kwa nini watu hupendelea rangi nyekundu katika siku hii? Katika kila tamaduni, nyekundu huashiria upendo na kujitoa. Nguo nyekundu tunazovaa, maua mekundu tunayotoa, vyote vinaashiria ishara ya upendo. Leo mapenzi yanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo umbali, mitandao ya kijamii na dunia inayoenda mbio kiasi cha kushindwa kusimama na kuthamini hisia za kweli. Lakini ikiwa historia imetufundisha jambo moja, ni kuwa mapenzi hustahimili. Iwe ni katika minong'ono au hadharani, mapenzi yanaendelea kuwa na nguvu kuu inayoendesha ulimwengu. Siku ya Valentine si tu siku ya kupeana zawadi ghali. Ni ukumbusho wa sherehe ya kile kinachotufanya kuwa binadamu. Hivyo basi, hii tarehe 14 Februari, usiseme tu nakupenda, bali onesha. Kwa sababu mapenzi ndio jambo pekee linalodumu milele. Happy Valentine's Day. May love always find you.